Foni kile.
Ehe.
Pa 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 pa.
Dan, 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 dan.
Wasafi. Mm.
Wasafi. Eh.
Wamiliki wenyewe wamekuja bwana. Wanasema kwamba wametumia kionjo chao bila makubaliano.
Kwani wale wamiliki ni kina nani?
Msondo.
Usiniambie kama ni Msondo wenyewe.
Kwani ule ni wimbo gani?
Ajali.
Ule ni ajali.
Ah.
Mm. Dau dunia simama.
Kwa hiyo sasa
Eh, dunia simama wengine tushuke.
Dunia simama.
Ah, ni Msondo wale.
Ni Msondo wale. Mm.
Yeah.
hatari kabisa.
Unajua hizi taratibu za hakimiliki za upande wa sanaa zina maelezo yake, pia zina ufafanuzi kwa sisi ambao nikizungumza hata mimi kama nikitengeneza kazi zangu ama mwanamuziki ama msanii yote anapokuwa anatengeneza kazi zake
Mm, mm.
Eh.
Yeah.
kwamba huwa anakwenda kuzisajili
Ndio.
kuweza kujitambulisha kama msanii tuseme BASATA, ndio?
Mm.
Ndio.
Na kuna taratibu za kusajili nyimbo zako COSOTA.
Mm.
Ushanifahamu eh?
Mm.
Kwa hiyo ile inakuwa wewe unatambulika kwamba huu wimbo huu wa Dau, wimbo huu wa Gea Habibu. Kwa hiyo mtu mwingine hapaswi kutumia chochote kile ambacho kipo katika nyimbo ile.
Mm. Eh, ndio. Eh.
Sasa ndio kwa hili hapa ilivyoanza kuzungumziwa, kulikuwa kuna malalamiko kwanza na watu wakihoji kuhusiana na kionjo hiki.
Mm.
Je, WCB waliweza kufanya mazungumzo kwanza ya awali kabla ya kuweza kutumia kionjo kile? Unaona?
Mm.
Mm.
Sasa ndio maana unaona barua hii imeweza kusambaa na fidia yake imeandikwa hapa kwenye barua milioni 300.
Fidia yake shilingi ngapi? Ah.
Yeah. Yaani nilizungumza na msemaji wa kundi la WCB, lakini yeye akasema kwamba hayuko tayari kulizungumzia hili, lakini barua ile imefika ofisini.
Ah.
Kwa hiyo nikamtafuta mchambuzi wa masuala haya ya muziki kuhusiana na hizi haki, hati miliki na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeye alikuwa akizungumza kwa upande wake kwa kile ambacho amekiona.
Nani sasa amezungumza?
Mzee wangu huyu Waziri Njenje.
Ah.
Yeah. Alikuwa akizungumzia kuhusiana na hili.
Mm.
Yaani kisheria ni kosa, kisheria ni kosa bila kutumia actually, kutumia bila ridhaa ndio linakuja kosa hapo, kwamba kutumia bila ridhaa ama makubaliano au mazungumzo ya awali, mkakubaliana kwamba aidha utumie wimbo mzima ama sehemu moja, sehemu tu ya wimbo. Kisheria ni kwamba ni makosa, lakini kama kuna makubaliano, kuna maelewano, inakuwa si kosa. Lakini sasa baada ya kwamba limetendeka kosa kama hilo, kinachofuata mwenye haki ya ule wimbo ama ile sehemu, wakazungumza, wakamuuliza kwa nini ametumia, na akatoa sababu kwa nini ametumia. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumia wimbo ama sehemu ya wimbo wa mtu, kazi ya mtu tuseme, si kibiashara, kama anaweza kutumia labda kwa sababu fulani fulani za kijamii, anaweza kuwa ametumia hivyo. Sasa unamsikiliza kwa nini? Lakini kama pale ambapo ametumia kibiashara, then una mwenye haki naye ana haki ya kujua ile kibiashara amefanya biashara kiasi gani au ametengeneza pesa kiasi gani. Kwa hiyo wakakubaliana wao kwamba na yeye amlipe kiasi gani. Hiyo pia ni hatua ya pili. Lakini pale ambapo sasa maelewano yamekosekana ama mazungumzo yamekosekana, watu hawataki kuonana, labda ndio inachukua hatua sasa ya kisheria sasa kukutana kisheria.
Mm.
Yeah.
Oh, hizo ni zama za kale. Oh, sangulo mapepe kale.
Na hizo ndo zilizo kiki.
Na hizo ndio.